Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitambue uwepo wa katibu tawala wetu wa mkoa, lakini kamati yako ya ulinzi na usalama ya mkoa, msemaji mkuu wetu wa serikali na mkurugenzi wa habari maelezo, waheshimiwa mamea waliofika, wakurugenzi wenzangu wa halmashauri, viongozi wa dini waliofika hapa, lakini kipekee nitambue uwepo wa wazee wetu wa Dar es Salaam. Nitambue pia watumishi wote waliojumuika na sisi siku ya leo mahali hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Halmashauri ya Manispaa ya Temeke ni kati ya halmashauri tano za mkoa wako wa Dar es Salaam na ina mitaa 142, ina kata 23, lakini kutokana na sensa iliyofanywa mwaka 2022 wakazi wananchi wa Temeke ni 1,346,674, lakini katika hao kina mama zetu wako 691,537 na kina baba wako 655,137. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uimara na umaridadi wa halmashauri, moja ni kukusanya mapato, lakini udhibiti wa mianya ya uvujifu wa mapato. Sisi halmashauri ya manispaa ya Temeke mwaka 2021-22 tulikusanya kiasi cha shilingi bilioni 39.9 na makadirio yetu, makisio yetu yalikuwa shilingi bilioni 37. Utaona tumefanya vizuri, kulikuwa na ongezeko la asilimia 106, na fedha hizo zote kwa kiasi kikubwa asilimia 70 ya mapato hayo kutokana na mwongozo wa kibajeti, mwongozo wa serikali, bajeti ambazo tumeidhinishiwa na bunge letu tukufu, ni kwamba asilimia 70 inakwenda katika miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mwaka wa fedha 2022-23 halmashauri ya manispaa ya Temeke ilikuwa imekadiria kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 43.3. Halikadhalika tumefanya vizuri. Kwa mwaka huu wa fedha uliopita tumekusanya kiasi cha shilingi bilioni 43.9, kiasi ambacho ni kikubwa na ni ongezeko la asilimia 101. Mwaka wa fedha wa sasa kwa maana 23-24, mwaka huu wa fedha ambao tunaenda nao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, makadirio yetu ni kiasi cha shilingi bilioni 47. Tuliona tuongeze bajeti na tukaidhinishiwa na bunge na ikapitishwa na mkoa, kupitisha mwenyewe. Na lengo ni moja tu, lengo ni kuhakikisha tunatenga na tunapeleka fedha kwenye miradi ya maendeleo ile asilimia 70. Na katika kiasi hicho cha bilioni 47, bilioni 24 inakwenda kwenye miradi ya maendeleo na fedha inayobaki inabaki kwa matumizi ya kila siku ya halmashauri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika upelekaji wa fedha kwenye miradi mbalimbali. Sisi kule Temeke tuna barabara ya kilomita 7.9 Nzasa Kilungule, lakini barabara ile ndani yake kuna daraja maarufu la Kilungule mita 800. Daraja hilo pamoja na barabara na soko au stendi ya Buza pamoja na soko la Zakhem ni fedha za Mheshimiwa Rais ambazo aliona azilete kwa upendo, lakini kwa kujali wananchi wa Temeke, kuhakikisha wananchi wanatoka sehemu moja kwenda nyingine ili kutimiza mahitaji yao, lakini kufanya biashara, lakini kusaidia movement za afya, wagonjwa, lakini pia wananchi na wanafunzi ambao wanakwenda kwenye mashule. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimesema bajeti yetu ilikuwa ni bilioni 47, Lakini mpaka kufikia mwezi Septemba, kota ya kwanza kwa maana ya Julai mpaka Septemba, tumekusanya kiasi cha shilingi bilioni 11.7 ambayo ni asilimia 25 ya bajeti yetu ya halmashauri ya manispaa ya Temeke. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika mafanikio tunayo mafanikio ndani ya halmashauri yetu. Tunatoa mikopo ya asilimia 10 na kwa mwaka wa fedha 22/23 kiasi cha bilioni 3 na milioni 42 kimekwenda kwenye makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na hapa tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa kazi kubwa anayoifanya kuleta mwongozo mzuri wa utoaji wa asilimia 10 kwenye makundi haya, kwani makundi haya yana watu wengi, makundi haya yana uhitaji mkubwa wa kukwamuka kiuchumi ili maisha yaendelee. Na mfano mzuri katika halmashauri yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba kuna kikundi bora kabisa cha Polyclinic. Kikundi hiki tumekikopesha shilingi milioni 200 fedha za mapato ya ndani, ambacho kimeshaanzisha polyclinic kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Moja, vijana hawa wamejipatia ajira, lakini mbili, wanatoa huduma ambayo ndiyo hasa lengo la Mheshimiwa Rais na ndoto ya Mheshimiwa Rais, kuwa na taifa lenye afya, kuwa na taifa lenye afya ambalo linaweza kufanya kazi, kujipatia kutengeneza uchumi wake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama halmashauri tutaendelea na tutaendelea kusimamia hayo yote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, elimu ya msingi. Katika elimu ya msingi manispaa ya Temeke tumejenga shule za msingi mpya 6. Shule hizi zimeshakamilika na zote zinatumika na kiasi cha shilingi bilioni 3.2 zimetumika. Ujenzi wa madarasa shule ya msingi madarasa 86 kiasi cha shilingi bilioni 1.8, lakini vyoo 186 kiasi cha shilingi milioni 210 zimetumika katika ujenzi wa vyoo. Lengo ni moja tu, lengo ni moja tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuhakikisha tunakabiliana na changamoto ya msongamano wa watoto wetu wanapokuwa madarasani, lakini pia kuongeza ufaulu wa watoto wetu wanapokuwa mashuleni. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuhakikisha kwamba watoto hawa tunawaepusha na magonjwa. Ujenzi wa vyoo unasaidia. Sisi tunashuhudia mvua zinanyesha, mazingira yetu ya shule kama hayana vyoo ni matatizo makubwa, lakini hilo Mheshimiwa Rais ameliona ndani ya halmashauri ya manispaa ya Temeke. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niende kwenye elimu sekondari. Kwenye elimu sekondari, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunamshukuru pia sana Mheshimiwa Rais ameleta fedha kutoka serikalini, serikali yake, lakini kwa mapato ya ndani na sisi tumepeleka fedha kiasi kikubwa. Tumepeleka kiasi cha shilingi bilioni 6 kwa jumla, serikali kuu kwa maana ya ruzuku na mapato ya ndani bilioni 6.5, ambazo katika hizo tumejenga madarasa 207, lakini tumejenga vyoo 48 kwenye madarasa 64 ambayo tunayajenga kwa mfumo wa ghorofa. Tuna shule ya ghorofa ambayo tunaijenga katika kata ya Yombo, jimbo la Temeke, madarasa 32. Tuna shule ya sekondari ambayo tunaijenga kwa mfumo wa ghorofa katika kata ya Chamazi, jimbo la Mbagala. Kasi hiyo ni kutokana na uwezeshwaji mkubwa ambao unatoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mwenyewe. Sisi ni wasimamizi na tutaendelea kufanya hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa afya sisi halmashauri ya manispaa ya Temeke tuna kila sababu pia ya kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Tuna ujenzi, tuna upanuzi wa hospitali ya Mbagala Rangi Tatu, nadhani wote mnaifahamu. Upanuzi wake unaendelea na uko kwenye hatua nzuri. Kiasi cha shilingi bilioni 10 na milioni 800 tayari zimeshatengwa na tayari Mheshimiwa Rais ameshaleta kiasi cha shilingi bilioni 2 Ambazo zimefanya kazi kubwa, na sisi kama halmashauri ya manispaa ya Temeke tumepeleka bilioni 2 ambazo kazi inaendelea. Tunavyo vituo vitano vya afya ambavyo tumevijenga, lakini tuna zahanati mbili ambazo tumezijenga kiasi cha shilingi bilioni 3.1 kwa vituo vya afya na kiasi cha shilingi bilioni 3.2 kwa ununuzi wa madawa na vifaa tiba. Mheshimiwa Mwenyekiti mkuu wa mkoa, nimalizie kwa kusema katika sekta ya michezo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia sisi kwetu tuna neno la kusema. Tuna timu yetu ya walemavu. Timu hii ya walemavu inatoka Temeke na mimi waliniteua kama mlezi wa timu hiyo, na katika timu hiyo wachezaji watano wa timu hiyo wanacheza timu ya taifa ya Tembo Warriors ambao wanatuwakilisha vyema sisi kama halmashauri ya manispaa ya Temeke. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, swala la muda ni changamoto, nadhani ni wewe peke yake unayeweza. Nimeletewa, ninaambiwa nina dakika 0. Baada ya kusema hayo, nishukuru na niwashukuru wasikilizaji wote. Mungu awabariki, kazi iendelee. Asante sana.